Taarifa hiyo Hassan Juma ndiposa inapata kujulia jamvi, na wageni wangu hii leo ni Abdul Sidi ambaye ni mwalimu wa masuala ya magari haya ya riadha, na vile vile Bwana Richard Onyoni dereva, na Bwana Hussein Malik ambaye pia ni dereva. Pengine tuanze na Bwana Hussein. Msimu ndio huu sasa wa Ng'wananga, pengine matarajio ya madereva ni ipi katika kuonyesha kuwa fani hii inazidi kukua humu nchini?
Kwa vile unaona Kenya inaendelea kuja kuwa na magari mapya zinaingia katika mashindano letu. Sasa hivi watu wanaweka pesa nyingi sana katika mchezo. Inakuonyesha ambayo spoti ina grow, inakuwa kubwa. Tunayo magari zile ambayo sasa hivi ziko kwenye WRC na tuko nazo Kenya. Katika Africa sisi ndio labda wa pili kutoka South Africa, sisi ndio wa pili kukuwa na hizo magari. Na hiyo inakuonyesha spoti inakuwa kubwa.
Pengine Bwana Abdul, magari mapya yanazidi kuingia nchini. Tunaona kuna R5 Evolutions ndio hizi ambazo madereva wanazidi kuzinunua. Hii inapata kukuza aje mchezo huu humu nchini?
Tumeendelea nadhani vile Hussein ameongea, mashindano hapa Kenya ni kama number one kwa Africa nzima. Tuko na magari zile mpya, hata South Africa yenyewe haina hizo gari kama R5, kama Ford Fiesta, Skoda, Proton. Na mashindano vile inaendelea, tuko na wadereva wengi sana wameingia kwa hizi mashindano. Ukiangalia kwa mashindano Tanzania, Uganda na uone mashindano ya Safari Rally hapa, tuko na wadereva kama 60, 70, na ukienda ng'ambo pengine ni 15, 20 hivyo. Hii ni kuonesha tumeendelea sana. KCB na imetusaidia na sponsorship yao, na wenye kuorganize events hapa Kenya wamefanya vizuri na tutaendelea hivyo hivyo.
Pengine najua jambo hilo linawapa mashabiki wengi tabasamu, lakini wewe kama dereva ambaye pengine labda ukimu gari lile, unafikiria aje kuwa upinzani uko katika kiwango sawa, ama kuna unasema kuwa yule dereva ana mashine ambayo pengine ina uwezo zaidi ya kushinda wangu? Pengine mtazamo wako kama dereva ni upi?
Asante. Unajua mtu anaweza kuwa na gari ambayo iko na specification ama ametumia pesa mingi kushinda gari yako, lakini kwa rally kitu muhimu ni preparation. Ukifanya preparation yako vizuri ukiwa kwa workshop, 90% ama 80 to 90% ni preparation. Kwa hivyo hata kama mtu akiwa na gari ambayo iko expensive kushinda yako, sio lazima ati yeye atashinda. Yeah. Na rally imekuwa kitu ya kuvuta washabiki sana. Kwa hivyo wanapenda gari yote ambayo ni ya rally. Kwa hivyo hata kwa ukiwa na gari mzee sio kitu mbaya.
Pengine tukizungumza kuhusu madereva, ni nini haswa madereva hufanya ndiposa wapate kuwa tayari kushiriki katika michuano hivi, kwa sababu ule mbio ambao magari haya huenda, ile kasi ni hali ya juu sana, Bwana Hussein Malik?
Kweli kabisa, na lazima uwe we mwenyewe kwanza kimwili uwe fit. Kiakili lazima usibebe matatizo zako kwenye gari. Hilo ni gari ambalo inaenda speed za 180 200 kph. Haufai kubeba wazo lolote ukiwa kwenye hiyo gari. Sasa watu wengi kama madereva sisi tunapatana kabla ya rally, tunaweza kaa chini tunaongea, tunatoa mafikra za kusumbua, kisha tunaongea mambo ya rally, una build up to the time of the rally. So watu wengi hivyo ndio vile hufanya, na pia kujifanya mwili pia uwe sawa, mtu anaenda gym labda kucheza mpira, labda swimming, hizo ndio vitu hutusaidia.
Najua kuna mabadiliko mengi ambayo Wakenya wanazidi kutarajia katika fani hii ya magari ya mashindano haya. Pengine ni nini hususan shirikisho linapata kufanya ndiposa tuseme kuwa katika siku za usoni fani hii itapata kuwa na mashabiki zaidi kama zama zile ambapo nilikuwa mdogo, siku ya Jumapili wazazi wananishika mkono wananiambia twende tuone Safari Rally. Wakati huu kidogo hatuna siku kama hizo ama ziko katika hali ya upungufu. Abdi.
Pengine nita disagree. Kuna vile mashindano imeendelea hapa Kenya, tukiangalia kuna magari zimezidi, wadereva wengi wameingia na fans wamekuwa wengi sana. Hata imekuwa shida kwa organizers ku control fans. Lakini vile mashindano iko na vile sasa inatakikana tuende closed stages. Hatuwezi kuenda barabarani mali kuna magari zingine za wananchi, kwa vitu zingine hapo. Sasa tukienda kwa closed stages na tunakuta watu wengi sana. Wewe mwenyewe ukiingia kwa stages utaona kuna fans wengi sana zaidi ya kulikuwa zamani, na inaendelea na nadhani itaendelea hata vizuri kuliko vile iko sasa.
Ni nini haswa inafanyika sasa hivi ambayo pengine utasema hazikuwa inafanyika zama zile, ambapo najua kuna watu ambao wamekuwa tangia wawe watoto wadogo wamekuwa wakiona kuwa kuna ule uzoefu wa kushabikia magari haya, lakini kidogo kwangu mimi kama shabiki naweza sema kuna hali ya upungufu, ama pengine nasema magari haya hayafiki sehemu tofauti nchini ambapo ilikuwa inafika zama zile. Ni nini hususan ambayo ni tofauti?
Kitu moja ni population. Unajua zamani, yes, safari ilikuwa nakimbia sehemu nyingi sana Kenya, lakini vile sasa tumeendelea, sasa population imegrow, sehemu nyingi zimekuwa developed. Sasa itakuwa ngumu kupeleka rally hapo mahali, haitakuwa safe kwa sababu utakuwa unasumbua watu wakienda through their day to day activities. Alafu kitu kingine uliuliza ni kwa sababu gani sasa watu sio wengi wanaenda kutazama hii rally. Ni vile ilikuwa wakati mwingine, sasa imerudi kwa Easter. Sasa watu wengi, watoto watakuwa likizo. Sasa unaweza waambia watoto wako, ingieni kwa gari, wacha tuende to watch Safari Rally. So hiyo ni kitu nzuri nafikiri walifanya organizers.
Naam. Tutazidi kuendelea mjadala huu, lakini tukirejelea katika masuala yetu ya mashindano ya magari haya, pengine watu wanasema kuwa fani hii ni ya matajiri. Pengine sijui labda ninaketi kati ya matajiri ambao tunao Kenya, kwa sababu nyinyi ni kati ya madereva na mwalimu ndio huyu wa katika fani hii. Pengine tuanze na wewe Bwana Hussein, ni nini ambao inahitajika ndiposa upate kumiliki gari na upate kuwa na uwezo wa kuwa dereva wa gari katika fani hii?
Ni kweli spoti hili ni la gharama sana. Lakini vile tunavyo rally iko, tuko na categories tofauti na magari tofauti unaweza anza nazo. Mimi nilipoanza rally sikuwa na sponsor, lakini nilianza na gari ambayo haikuwa na gharama sana, haikuwa expensive sana. Kisha polepole unavyoendelea kuwa kwa rally sasa, kuwa na mbio zaidi, ndio gharama inakuwa zaidi, kwa sababu umekuwa driver hodari zaidi, sasa unataka suspension, unataka nguvu zaidi kwenye engine, sasa hiyo ni gharama. Ndio posa tunatafuta sasa sponsor. Na ukiwa na bahati unaweza ingilia upate sponsor, na ukishapata sponsor si ndio mwisho, bado gharama iko juu. Rally haina budget. Watu wanga na open checks kufanya rally.
Pengine Bwana Richard, sijui kama utataka kutueleza kuwa ndiposa msimu mmoja upate kukamilika, utapata kuwa umetumia milioni ngapi hivi?
Budget yangu ya kukimbiza hii gari niko nayo saa hii ni Mitsubishi Lancer Evolution 8. Budget ya one year yangu ni 4.8 million. Hiyo ndio sasa itasaidia mimi kukimbiza hiyo gari.
Pengine labda kuna mtazamaji hajasikia hiyo, kumaliza msimu utatumia 4
Yes. 4.8 million.
milioni 4.8 katika msimu mmoja.
Hiyo ndio itanisaidia kukimbiza, no, sio moja. Hiyo ni for the whole season. Tuko na rally nane, 8 rallies.
8 rallies.
Yes.
Lakini 8 rallies hiyo ndiposa zinafanya inakuwa ni msimu mmoja kumaliza ule mkondo wa michuano.
Yeah. Okay, sasa ukiipasua kwa rally moja unaweza tumia maybe half a million per rally. Yeah, sasa hivyo ukiwa na hiyo budget ndio unaweza kusukuma hiyo gari, kwa sababu kama hauna hiyo pesa, sasa hilo unakimbiza gari uta slow down, utasema sasa nikigonga hii naweza kuvunja suspension na sina pesa ya kubadilisha hiyo. So kuenda kusukuma hizi gari lazima ukuwe na budget kubwa.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuna watu kadhaa pale mtaani ambao hawawezi fanya fani hata iwapo wao pengine ni madereva wa kutajika.
Hapa Kenya tuna bahati, kuna classes, different classes. Kuna classes kama tano. Beleni ilikuwa sport yenyewe ilikuwa inaonekana ni kama ya watajiri, ni ya mzungu wa mwindi, na mwananchi mwenyewe hapo nafikiria siwezi kuingia kwa hizi mashindano. Lakini vile tunayo mashindano yenyewe, kuna classes yenyewe from the richest to the rich. Hakuna ule anasemekana ako poor.
From the richest to the rich. Kwa hivyo wote matajiri.
Ya matajiri, nasikia.
Kwa hivyo mchezo huu ni wa matajiri.
Lakini kuna hizo classes kama vile nani Richard ameongea hapa, milioni 4.8. Kuna classes zingine kama ya two wheel drive, pengine natumia milioni 1. Sasa ukiwa ule uko na pesa zaidi na wewe ndio the richest, unaweza kununua Proton. Proton yenyewe gari ni milioni 10.
Na tukizungumza kuhusu R5.
R5 ni kama 25 million. Ni tukiongea Ford Fiesta ni 25 million.
Na magari haya kuna watu ambao wanazimiliki humu nchini na wanapata kushiriki katika, pengine tuongee kuhusu zile kundi.
Kuna kundi N, kuna kundi S, kuna two wheel drive na kuna SPV. Pengine tupate kwa ufupi tu tupate kutueleza kuhusu kundi zile.
Okay. Tuanze na ile Formula 2 tunaita F2. That is two wheel drive. Inaweza kuwa ni rear wheel drive ama inaweza kuwa ni front wheel drive. Gari yangu ya kwanza nilinunua 210,000. Ilikuwa rear wheel drive na ilikuwa ni Toyota Corolla. Sasa unaweza kwenda tena front wheel drive. So inategemea unaweza kuwa na gari ya two wheel ambayo inaweza kuwa 150, 200,000, hata inaweza pita mamilioni. So inategemea na ile budget uko nayo na ile class. Sasa tumetoka two wheel, kuna group N ambayo ile mimi nakimbia nayo na most of our top drivers wanakimbia kwa hiyo group. Tuko na group S ambao Bwana Hussein Malik anakimbia nayo, which is magari ambao zimetoka kwa homologation, ile tunasema homologation zinakimbia sasa kwa group S.
Pengine tueleze tofauti ya kundi N na kundi S ambayo au katika kundi N au katika kundi S. Tofauti ni ipi?
Katika kundi N kuna rules na regulations lazima zifuatwe. Inaitwa homologation. Hizo gari zote lazima ziwe kiwango moja. Sasa yetu kama yangu ni Group S, ime expire homologation. Sasa kuna modification kidogo ambayo unaweza fanya, labda nibadilishe gearbox ama nibadilishe mikono za gari iwe katika, isikuwe ya aluminium iwe ya chuma. Lakini pia katika Group S budget yetu pia si kama Group N. Kwa sababu kuna mahali labda naweza ona hii spare part ni 10,000, lakini naweza pata kitu ambayo inafanana nayo na 5,000 naweza weka kwa sababu siko Group N. Hakuna mtu anaiangalia sana. Lakini Group N lazima wafuate. Kwa hivyo mi huona kama Group N budget yake iko juu kiasi kuliko Group S. Ndio sasa ninakimbia kwa Group S kwa budget yangu.
Na mchezo wa matajiri wengine watasema. Lakini Emmanuel Adebayo, acha tuone iwapo atakuwa na tahira akili kama vile Mkangai anavyotueleza. Lakini ukosefu wa usalama ni swala ambalo limepata kuwaua mashabiki, kuwaua madereva, kuwaua watu tofauti tofauti katika fani hii ya uendeshaji wa magari. Pengine ni nini haswa inastahili kufanyika ndiposa tupate kupunguza visa hivi?
Magari, wadereva lazima wafuate sheria FIA. Ukiwa na gari lazima hiyo gari yenyewe iwe na kitu kama first aid kit, anti roll bar, uwe na helmet, uwe na seat belts, uko na seats yenyewe ya mashindano. Na hizi huwezi kutumia kwa zaidi ya miaka 4. Na roll bars zenyewe zingine ziko na fire extinguisher. Ukipata ajali ya moto inazima, lazima ukuwe na fire extinguisher ya 2 kilogram kwa gari. Na vitu kama hizo, kuna mashindano zingine zinaendelea hapa Kenya, haifati hizo sheria. Lazima tuone, ukitaka kutengeneza gari yenyewe inaenda kwa hiyo mbio, lazima ukuwe na safety. Ukigonga lamppost, ukianguka, ikiroll, uko safe kwa gari kama hiyo.
Najua tukizidi kuzungumza hii, najua ni jambo la kusikitisha, watu nakumbuka kifo cha Amir Mohamed. Pengine sijui ni nini ambayo wapenzi wa fani hii, iwe ni dereva, iwe ni mashabiki, utapata kuwa pengine shabiki anajaribu kukimbizana na gari, pengine jamaa fulani mlevi ana visa vyake vya utovu wa nidhamu. Ni nini unaweza pata kueleza watu kuhusiana na swala la usalama wao, iwapo tukikumbuka ingali watu wana maneno mengi ya kusema kuhusu Amir ambaye tulipata kumpoteza katika ajali moja ambayo wengi hawataki kulizungumzia kwa uwazi?
Yes. Nataka kusema kwanza pole kwa familia ya Amir. Amir amekuwa rafiki yangu tangu 2006. Tulikuwa tumejuana sana. Lakini ile kitu ningeambia washabiki wamependa magari, gari ni kitu inaweza kuwa dangerous. Inategemea na vile unaitumia. Ukiwa kwa barabara, public roads, lazima u respect the rules of the land. Kwa hivyo kama ni mahali ambayo iko 50 lazima uende 50. Ikiwa ni 80 uende 80. Kusukuma gari, kila mtu anapenda kusukuma gari, lakini kuna watu wengine pia wanatumia hizo barabara, lazima tuwapatie heshima pia. Yeah.
Pengine mtazamo wako ni upi?
Ningesema pia pombe ndio inaleta ajali nyingi kwa barabara, lakini pia naona turudi tena kitu kama courtesy, road courtesy. Kama driver wa National Oil, National Oil wame launch foundation kuongea mambo ya road campaign, road safety. Na tunataka kuongelea mambo ya road courtesy.
Hizi maajali unaona kwa barabara, labda mtu anatoka Mombasa anaona lori inateremka, huko na gari ndogo, lakini lori hawezi kuja mbio akaingia haraka kuacha nafasi. Courtesy kidogo, itabidi wewe usimame, uko kwa gari ndogo, yule driver wa lori lazima apite huyu mwingine, na braking yake, speed yake ni tofauti.
Yeah, kweli.
Road courtesy, mpatie courtesy, simamisha gari kando kidogo, wacha apite tuendelee. Lakini hiyo ni lori, wewe uko na gari ndogo, akuja na kichwa, wewe uko na kichwa, mnapatana, ndio na ajali sasa. Zaidi siku hizi si pombe pia, ni road courtesy, common courtesy kwa barabara.
Pengine tukianza kumalizia kwa sababu ya muda, ni nini ambao unaweza pata kueleza mashabiki na vile vile madereva kuhusiana na usalama wao katika fani hii? Tukipata kumalizia, tuanza na wewe, lako la mwisho.
Safety inatakikana ikuwe number one. We ukiwa dereva wa mashindano ya gari au on public roads, lazima usione we ndio rally driver. Ukianza kupretend we ni rally driver, huwezi kufanya zile vitu inafanyika na huyo driver wa Safari Rally. Kuna vitu zingine kama mimi na wewe tunaweza kuenda speeds za 150 200 kph, lakini ikipoteza hiyo control, huna hiyo skills. Na hata ukiwa na hiyo skills, gari yenyewe lazima ikuwe protected na hiyo anti roll bars na seat belts na helmets. Ni kitu ambaye inakusaidia wewe ukiwa rally fan. Tafadhali usipretend wewe ndio driver ya Safari Rally.
Pengine Richard, kwa kumalizia.
Asante. Ningeuliza washabiki wakuje sana kuwatch Safari Rally, lakini pia they need to protect themselves. Wasiende kuingia kwa masection na kukunywa mapombe na kuspeed na magari. Wachukue designated driver. Kuna marafiki wangu wakienda kuwatch wana hire Nissan ambaye inabeba 14 people, alafu wako na dereva. Sasa ikiwa wamekaa pali wamekula nyama yao, nyama choma, picnic, wamekunywa kinywaji yao, at least hakuna ule mtu amekunywa pombe ako kwa steering. Waende wa watch rally vizuri, alafu warudi nyumbani kuona mafamilia yao.
Kwa kumalizia.
Vile vile tungewapenda washabiki wetu waje wengi. Ni Easter holiday, muje na mafamily. Rally imepangwa vizuri sana na KCB. Wanataka mashabiki wengi waje, ndio wameifanya Easter holidays. So wacha tuje tu enjoy na family zetu na iwe itakuwa salama.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo tunapata kuelezwa kuwa usalama wako ni umuhimu iwapo wewe ni dereva ama iwapo wewe ni shabiki. Naam, hayo ndio ambayo tumepata kukuandalia leo katika makala yetu ya UTESI UGANI. Lakini jambo ambalo linafurahisha zaidi, mashabiki wa Manchester United wamepata ushindi muhimu dhidi ya Liverpool. Hayo na zaidi katika taarifa zaidi katika KTN Michezo. Mimi ni wenu Moses Wahisi.